CCM inaendelea kutikisa kwa kushuhudia umati kama si utitiri wa wananchi katika kumleta Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM.
Namleta raisi, namleta mwenyekiti, namleta
Kutoka nyanda za juu kusini, na sasa ni zamu ya kanda ya kati kuelekea kanda ya magharibi. Ni mwendo mdundo, hatua kwa hatua, nchi kavu na angani kuzisaka kura.
Amiri jeshi mkuu, mtetezi wa wanyonge, mpenda haki.
Baada ya Manyoni, Ikungi na Singida mjini, mwelekeo ni Tabora. Lakini kabla ya Tabora ni Iramba Magharibi kwanza kwa kina Dr. Mwigulu Nchemba.
Umepasua barabara ya kwenda Wala kupitia Old Kiomboi, ni mlima ambao ulikuwa bado haujapasuliwa, na umetuletea ahadi ya miradi ya umwagiliaji kupitia ilani, bonde la Kidaru, bonde lote la tarafa ya Kinampanda na Ndago, bonde la Shelui na bonde la kule na tambarare la kule Masimba ambako tayari mradi unaendelea. Haya unaenda kubadilisha maisha ya kila siku ya wananchi hawa wa Iramba Magharibi pamoja na Iramba ya Mashariki.
Na mradi wa umeme wa upepo ambao unakwenda gharama yake kama bilioni 80, na mradi huu tayari tumeufikisha pazuri, tunamtafuta mbia tufanye naye ili tuzalishe umeme wa upepo. Lengo letu ni kuongeza kiwango cha umeme ili maendeleo yanayokuja haya yatukute tukiwa tuna umeme wa kutosha, nishati ya kutosha, sio tu ya kutosha, lakini nishati safi inayotokana na maji, lakini pia mambo mengine, upepo, jua, joto ardhi, mambo yote ya kimaumbile, na tuachane na upepo na nishati inayotokana na diesel na mambo kama hayo. Ndugu zangu, wakati ule nilifanya ziara hapa, nadhani mwaka 2023, tuliahidi kuanzisha soko la madini. Soko limeanzishwa Shelui, wilaya ya Iramba, ambapo zaidi ya gramu milioni 1.5 zimeuzwa kwa thamani ya bilioni 192. Bilioni 192 zimeingia mikononi kwa wachimbaji, ndugu zangu, ndani ya wilaya hii ya Iramba, lakini soko lile linaendelea kutoa huduma. Niwaombe sana wachimbaji, tumeweka soko lile ili dhahabu inayochimbwa, vito vinavyopatikana vikauzwe ndani ya soko lile, badala ya kuichepusha na kuipeleka nje bila kuuza ndani ya nchi hapa. Vile vile tuliahidi kutoa kipaumbele kwa wachimbaji wadogo. Nadhani mmeshuhudia tayari kulikuwa kuna maeneo yamehodhiwa na watu ambao hawayatumii, tukafuta leseni zao, tukagawa upya. Tumetoa leseni 32 kwa vikundi 9 ndani ya wilaya ya Iramba na wachimbaji wadogo wa madini, na leseni 8 za uchenjuaji madini ya dhahabu katika eneo la Sekenke. Kwa hiyo hiyo yote ni kuhakikisha vijana wetu ndani ya wilaya ya Iramba wanapata ajira ya kutosha, iwe kwenye kilimo, iwe kwenye miradi, iwe kwenye madini, kokote kule vijana wapate ajira ya kutosha. Vile vile tunaendelea na utafiti wa mafuta na gesi katika kitalu cha Eyasi Wembere, mradi ambao utaleta manufaa makubwa na kuvutia uwekezaji au uwekezaji zaidi hapa Iramba, Igunga na maeneo ya Meatu. Utafiti unaendelea, tukifanikiwa wana Iramba, basi utafiti utakwenda kuongeza ajira zaidi ndani ya wilaya ya Iramba. Mbali na hayo, kuna mradi wa bomba la gesi linalotoka Hoima kuelekea Tanga, na mradi ule unapita ndani ya Singida. Huo ni mradi mwingine unaoleta ajira kwa vijana wetu. Kwani waombe vijana, fursa za aina hii zichangamkieni.
Singida mwasongela sana, songeli zigizigi, mwajifia sana. Singida asanteni sana.
Nilikuwa na ziara nzuri tu ya kuomba kura pale Singida. Kila napokanyaga watu ni wengi mno.
Singida tunawashukuru sana, asanteni sana.
Na sasa ni Tabora na hapa ni Igunga.
Kwa kweli mmenifanya nisiwe na maneno kwa mlivyojitokeza kwa wingi namna hii kuja kutupokea na kutukaribisha ndani. Asante sana, asante sana. Na kuja kutukaribisha ndani ya mkoa wa Tabora. Sasa hapa ndio mmenipokea, nami sina budi kusema hodi Tabora. Hodi Tabora. Aya, Wanaigunga, naomba ruhusa yenu niingie sasa ndani ya Tabora.
Na hawa ni wagombea ubunge katika majimbo mbalimbali ya mkoa wa Tabora.
Nawaambia ondoeni wasiwasi, mama anaenda kututoa mlisi kwenye nchi yetu hii. Tuko pamoja, uchumi wetu unaenda kujitegemea. Tumpe kura zote za ndio mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kuna upanuzi wa maji, mradi wa maji wa Ziwa Victoria, upanuzi mkubwa kabisa kutoka Igogo kwenda Mambakima, Bukama, Mama Shimba, Jogoya, Kininginila, Mwanyagula, Iogelo, Isakamaliwa, Kidaru, Imalanguzu, Mama Kona, Ganyawa na Igurubi. Maji ni uhai na Mama Samia anawapenda, analeta uhai kwenu.
Kila binadamu ana mahitaji yake na kila binadamu ana tafsiri yake ya maendeleo. Sisi maendeleo kwetu ni barabara vijijini. Sisi maendeleo kwetu ni maji vijijini. Sisi maendeleo kwetu ni shule vijijini. Sisi maendeleo kwetu ni umeme. Sisi maendeleo kwetu ni ruzuku za mbolea na pembejeo unazotupa wakulima wa vijijini. Hii ndio tafsiri ya maendeleo kwetu.
Sisi wakazi wa Bukene tumejiajiri katika sekta ya kilimo, tumejiajiri katika sekta ya ufugaji, na hata wale ambao tunafanya biashara mbalimbali, biashara zetu tunategemea zaidi ufanyaji kazi mzuri wa sekta ya kilimo na sekta ya ufugaji.
Ninaomba tuharakishiwe skimu zetu za umwagiliaji za Budushi na kule Manonga. Jambo lingine dogo, barabara ya kutoka Puge kwenda Ziba ni barabara ambayo imeshafanyiwa uthamini yakinifu, lakini wa Puge pale hadi kwenda Ndala zile kilomita 7, tunaomba hata kalami kaanze pale, tuanze kwa tunaganyala wenyewe Kinyamwezi, si ndio?
Ahadi nyingine hapa Igunga zilikuwa kuimarisha upatikanaji wa maji, na tayari tumekamilisha mradi wa maji unaotoka Igunga Nzega Tabora ambao umenufaisha zaidi ya wananchi 1,200,000. Hivyo kwa hapa mjini, kwa mjini Igunga, amen. Kwa hapa Igunga hali sio mbaya ya upatikanaji wa maji, ila nafahamu kuwa kuna baadhi ya vijiji ambavyo bado havijafanikiwa, navyo tutavifikishia kwa ukamilifu tutakapomaliza mradi wa Igogo Igurubi unahudumia kata za Mwamashinga, Mbutu, Mwamakona, Isakamaliwa, Kining'inila na Igurubi. Watapata maji utakapomaliza mradi huu mkubwa. Kwa upande mwingine, mradi wa maji wa Nkinga Nsimbo utahudumia kata 4 ambazo ni Mwisi, Sungwizi, Chabutwa na Simbo yenyewe. Kata 4 hizo tuna matumaini kwamba takapomaliza mwaka huu wa fedha, kata zote hizo 11 zitapata huduma ya maji safi na salama.
Makada wa CCM wamebainisha kuwa CCM iko imara kuendelea kuwatumikia Watanzania.
Ndugu mwenyekiti, unajua kampeni ni fursa muhimu sana, hasa katika nchi ya amani kama hii ya Tanzania. Ni fursa ya kuibua hisia za watu kuhusu hali ya maisha yao, hali ya uendeshaji wa nchi yao. Ni fursa ya kuwajengea wananchi Matumaini na matarajio, lakini ni fursa kwa baadhi ya wengine kuwa na wasiwasi. Lakini katika nchi ambayo haina misingi imara, huwa ni fursa ya vurugu na mipasuko ya kijamii. Mimi sina mashaka na nchi yetu, misingi yake. Nafasi ya uchaguzi kutuvuruga kwa kiwango cha kutupasua bado haijawepo. Na kwa sababu bado haijawepo, tusibweteke. Na kwa maandalizi ya mwaka huu na kwa mwitikio mkubwa unaoonekana na kwa mafanikio makubwa ya utekelezaji wa ilani ya CCM na kwa mvuto wa mgombea wetu, hili nadhani ndio linakera zaidi, na kwa mvuto wa mgombea wetu tutashinda kwa kura nyingi, na wale wote waliojiandikisha wengi wataenda kupiga kura. Baada ya uchaguzi, kwa utaratibu wa chama chetu, tutafanya tathmini. Maana kila uchaguzi Chama cha Mapinduzi hufanya tathmini kuhusu makosa tuliyoyafanya wakati wa uchaguzi na mafanikio tuliyoyapata. Katika tathmini hiyo, kanda yetu ya kati ambayo ndiyo makao makuu ya nchi itaibuka kidedea.
Haya, wananzega, weka bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu. Nzega oye! Hamasa, mikono juu. Mgombea amenyanyuka kucheza na wananzega. Wananzega, bendera juu na mikono juu. CCM oye!
Ilani ya CCM 2025-2030 imebainisha masuala mbalimbali yatakayotekelezwa katika mkoa wa Tabora, ikiwa ni pamoja na kuendeleza miradi ya kilimo, ufugaji, afya, elimu, viwanda pamoja na kuibua fursa za ajira. Si hivyo tu, kuhusu miundombinu, mkoa wa Tabora, ilani ya CCM inatoa maelekezo katika ukurasa wa 29 kipengele cha 42 sehemu ndogo ya kwanza kama ifuatavyo, na hapa na nukuu: kukamilisha ujenzi wa reli ya SGR kwa kipande cha Mwanza Isaka kilomita 341, Makutopora Tabora kilomita 368, Tabora Isaka kilomita 165, Tabora Kigoma kilomita 506, Uvinza Musongati kilomita 156.6. Mwisho wa kunukuu. Ahadi hii ya CCM inaenda sanjari na dira ya maendeleo ya taifa inayotaja mahitaji ya usafirishaji fungamanishi na uwekezaji katika mtandao reli ya kisasa ya SGR kama inavyosomeka katika ukurasa wa 49 wa dira hiyo ya maendeleo ya taifa 2025-2050. Miundombinu ni muhimu kwa maendeleo ya taifa. Ni kama mishipa ya damu inavyosafirisha damu na kuwezesha mwili wa binadamu kufanya kazi.
Lakini swala jingine, upande wa miundombinu ya barabara, barabara ya Nzega Itobo Kagongwa yenye urefu wa kilomita 65 ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu sana. Nataka niwahakikishie kuwa tumejipanga kutekeleza na kukamilisha mradi huo. Lakini pia nizungumzie ombi la ndugu yangu Kapalata ambaye ameomba barabara kule Puge mpaka Nziba. Nataka niseme kwamba pia tumejipanga kujenga barabara kwa kiwango cha lami maeneo ya Choma hadi Ziba, Mkinga mpaka Simbo hadi Puge. Hii tayari iko kwenye ilani na tunakwenda kuijenga.
Tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2025 itabaki kuwa siku ya kukumbukwa na wananchi wa Tabora baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapa dira ya maendeleo.
Natambua kwamba Nzega ina wafugaji pia, na natambua kuna mahitaji ya machinjio. Kwa hiyo mtakapotupa ridhaa tuendelee, tutajenga machinjio 4 kwenye wilaya yetu hii pamoja na majosho 6 tutakuja kujenga kwenye wilaya hii. Lakini pamoja na hayo ni ruzuku ya chanjo. Tutaendelea kutoa ruzuku ya chanjo kwa mifugo. Kwa hiyo wafugaji wote ni waombe, jitokezeni kwenye chanjo, mifugo ipate chanjo, lakini pia itambulike ili Tanzania ingie kwenye ramani ya kimataifa kwenye masuala ya ufugaji. Kwa hiyo amewasilisha hapa maombi matatu ambayo yote nayabeba na nakwenda kuyafanyia kazi. Na mwenyewe anajua, ndio maana akaniambia usijibu hapa, lakini yabebe ukayafanyie kazi. Kwa la halmashauri na kwenda kulifanyia kazi, la campus ya University wa Dar es Salaam iweko Nzega na kwenda kulifanyia kazi, na hili la mkoa takwenda kuliangalia kwa undani zaidi, kwa undani zaidi. Kwa hiyo tunakwenda kuyafanyia kazi, tutarudisha jawabu ni mbili, ndio au sio. Inawezekana au haiwezekani, lakini tunakwenda kuyafanyia kazi, tumeyapokea. Kazi zote hizi tunazozizungumza zimetumia fedha nyingi sana, inayokusanywa ndani, tunayokopa nje na ile tunayogaiwa na marafiki, fedha nyingi sana. Lakini miradi imewezekana kujengwa Tanzania nzima, na kila unaposimama hadithi ni hii hii: umeleta maji, umeleta umeme, umeleta kilimo, umeleta afya, umeleta, hadithi ni hizi hizi. Lakini imewezekana kwa sababu tumesimamia matumizi mazuri ya fedha hizo. Tumesimamia matumizi mazuri na watu wetu, watumishi wetu tumeweza kuwaweka kwenye mstari mzuri wa kusimamia matumizi, lakini pia kuepuka rushwa. Ndugu zangu, hizi fedha tungeacha mianya ya rushwa, tungeacha kutokusimamia vizuri fedha hizi, miradi tunayozungumza leo isingekuwepo. Kwa hiyo Tanzania kwa upande mwingine tumefanya kazi kubwa kupunguza, sisemi hakuna, lakini kama ipo kwa kiwango kidogo sana. Na hata tafiti zinazofanywa na mashirika ya kimataifa kila mwaka Tanzania inapanda juu katika viwango vya kupunguza rushwa ndani ya nchi. Hili nalo nimesema niliseme. Kwa hiyo kwa pamoja tuwapongeze watumishi wa serikali, watumishi wa umma, iwe serikalini, iwe kwenye mashirika, hata watumishi walio sekta binafsi, walio kwenye mashirika binafsi, na wenyewe wanafanya kazi kwa viwango hivyo hivyo. Kwa hiyo tuwapongeze sana watumishi wetu, wamesimamia vyema, wamepunguza viwango vya rushwa, na ndio maana maendeleo yanaonekana nchini. Nchi zilizotawaliwa na rushwa hawazungumzi tunayoyazungumza leo sisi hapa. Kwa ndugu zangu Tanzania, tujipongeze sana. Tanzania oye!
Naam, hiyo ndiyo CCM na huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi na utu, tunazidi kusonga mbele.
Wote mliohudhuria, ulipo mpe tano jirani yako wa kulia, afu piga kelele kama sio mpinzani, na aliyekaa kimya mwambie aende vichakani. Hili ni chama la wagumu, halijawahi kuferi. Tembea ndio utajua linachapa kazi kweli. Mashule ya hospitali kwa huu ya kumwaga, hadi kuku zinapelekwa hospitali kutaga. Mambo kibao imefuta umeme wa mgao, majungu hayasaidii, wenye chuki imekula kwao. Awamu ya Samia yani ni raha tupu, hadi wauza mchicha siku hizo wanakunywa supu. Samia anatosha, mwingine usipalamie ukapoteza dhahabu kwa kuchunguza mawe. Maendeleo tunaona ngazi kwa ngazi, sio kitoto muha kumiliki mshangazi. Barabara zapitika mjini na vijijini na maflyover treni chini kwa chini. Kiukweli Samia wazee amebobea, mpaka mitaani wasubwa wanaongea. Lalalile yensa ibo.